Kuna kiwango cha maisha unafika,
There is a level of life you reach.
na ukishifika hapa maana yake umeelewa maisha. Lazima kama mwanadamu ufike ujue kila kitu chini ya jua ni ubatili na kujilisha upepo.
You must reach. If a man, you must reach there. You know, everything under the sun is vanity and also chasing wind.
Unaweza ukawa rais sasa hivi na unaitwa jina rais, ndani ya dakika 5 jina rais likabadilika ukaitwa marehemu.
You can be president today and you are called president.
Ubatili na kujilisha upepo.
5 minutes, you become dead. That is vanity and chasing wind.
Unaweza ukaitwa misi sasa hivi na kila mtu akawa kuona mrembo, uko vizuri sana.
You can be called Miss this time. And everyone can see you're beautiful.
Baada ya dakika 5 jina hilo likabadilika ikawa jina jingine.
After 5 minutes, your name can change, become something else.
Aliyesema maneno haya ni mtu mmoja anaitwa Suleiman.
The one who said this was a man called Solomon.
Katika Mhubiri, Suleiman ni mwanadamu pekee chini ya jua ambaye hakuna mwanadamu ameyevishwa kama Suleiman,
In the book of Ecclesiastes, Solomon is the only man on,
amewahi kula kama Suleiman,
no one on earth could eat like Solomon.
amewahi kupendeza kama Suleiman, kwa sababu Suleiman alikuwa na agano na Mungu.
Could become so handsome like Solomon. Solomon had a covenant with God.
Mungu akamwambia Suleiman, utakuwa zaidi ya majani ya nini?
God told Solomon,
Ya kondeni. Alipendezeshwa huyu mwanaume.
so Solomon said, shall be closer than the grass of the lilies.
Hayupo tajiri mpaka leo, kwa sababu Mungu hawezi kuvunja agano lake.
There is no rich man today. God can't break his covenant.
Alimwambia Suleiman hapata kaa atokee mtu sasa na hata baadaye ambaye atafikia at least aina ya baraka niliyokupa.
God told Solomon, there shall be no one in this world who can reach half your God.
Hili li mwanaume liliishi maisha ya anasa.
This is the man. This great man lived the life of luxury.
Ndio mwanadamu pekee aliwahi oa kila sampuli hadi Afrika alioa. Alafu siku moja huyu mwanaume akakaa
The good are killing up. One day that man said, and he said, that is vanity.
akasema ni ubatili na kujilisha upepo.
Vanity.
Kama hujafika kiwango ukagundua vyote ni ubatili na kujilisha upepo, bado hujajua maana ya maisha.
If you have not reached a point of seeing everything is vanity and chasing wind, you don't know life yet.
Endelea kupambana ufike hapo.
Continue to struggle to reach there.
Wengine wanafikiri kwamba wakiwa na fedha ndo watakuwa na amani.
Something with money, they'll become peaceful.
Wengine wanafikiri wakiwa na cheo ndo watakuwa na amani.
Something titles will give them peace.
Wengine wanafikiri wakiwa namna fulani ndo watakuwa na amani.
Something they get peace having that.
Kuna kiwango unafika unasema ni ubatili na kujilisha upepo.
There is a level you reach. You say it's vanity, vanity.
Ukishafika hapo umeelewa maisha ni nini.
When you reach that, you whatever I have, if God is not there, it's the vanity and the fading wind.
Chochote nilichonacho kama Mungu hayupo ni ubatili na kujilisha upepo.
Yeah.
So uhuru wa kweli na ukombozi wa kweli wa familia ni mahali ambapo familia inamcha Mungu.
So the true deliverance and the true liberty of the family is a place where the family fears God.
Baba anamcha Mungu, watoto wanamcha Mungu, wajukuu wanamcha Mungu.
Father fears God. Children fears God. The grandchildren fear God.
Kila aliyekuzunguka, hata anayeingia nyumbani kwenu asiyemcha Mungu, kwa kuingia tu kwako anageuzwa anamcha Mungu.
Everyone around you, even those who come to your house, who not fear God, by coming to you, transform when they worship God.
Ukiona umefika kiwango hicho, maana yake kuna ukombozi kwenye familia.
When you come that level, when you reach that level, it means there is deliverance in the family.